Okay, leo nimekuletea video ambayo inahusu jinsi ya kuweza kutrade forex kwa kuweza kutumia relative strength indicator pamoja na Bollinger Band indicator. Ina maana hapa tunaongeza performance ya kutumia RSI au Bollinger Band indicator. Ina maana tusitumie peke yake na kuweza kupata matokeo ambayo sio mazuri. Sasa ngoja tuje tuiweke hii indicator yetu ambayo ni RSI. Kwa hiyo uta search up kwenye indicator, indicator yetu ni RSI, uta set hivyo RSI relative strength indicator hapo utaiset hivyo RSI, alafu pia hapa pia utakuja kuweza kuiseti hii indicator ambayo ni Bollinger Band indicator. Kwa hiyo utaweka hiyo Bollinger Band. Okay. Kwa hiyo ukiangalia hapo tumeweza kuweka hizi indicator mbili ambazo ni RSI pamoja na Bollinger Band indicator. Sasa tuangalie ni namna gani inavyoweza kufanya kazi. Alafu pia kitu kingine, hakikisha unatumia time frame ya kuanzia masaa 4 na kuendelea. Hakikisha unatumia time frame ya masaa 4 na kuendelea. Sasa ili tuweze kuitumia hii RSI pamoja na Bollinger Band indicator, ni kitu gani ambacho tunakuwa tunakizingatia? Kitu ambacho tunakuwa tunakizingatia, RSI ikiwa chini, RSI ikiwa down hivi, huwa tunakuwa tunaita hiyo ni oversold, watu msei sana. Alafu pia RSI ikiwa juu tunaita ni overbought. Hiki kitu kila mtu ambaye anafuatilia anajua. Kwa kama RSI ikiwa ipo chini, kama RSI ikiwa ipo chini, chukua pointer. Kwa kama RSI ikiwa ipo chini, kitu ambacho tunafanya ikiwa ni oversold, sisi tuta place order za ku buy. Alafu kama RSI ipo juu, sisi ipo juu hapa, ipo overbought, sisi tuta place order za ku sell. Sasa ili tuweze kukwepa pullback kubwa kubwa, ni kitu gani ambacho tunataka tufanye? Kitu ambacho tunataka tufanye ni kuweza kuitumia hii Bollinger Band indicator ili iweze kutupa confirmation tunapokuwa tunatumia RSI. Na maana hapa key concept ni kutumia RSI, lakini tuna confirm kwa kuweza kutumia Bollinger Band indicator. Sasa tuta confirm kwa kuweza kutumia kwa kuweza kuangalia soko kama limeweza kugusa hii upper band au limeweza kugusa lower band. Kwa hiyo hichi ndio kitu ambacho tutatumia kuweza kuconfirm. Sasa ukiangalia hii RSI, hii Bollinger Band ina vitu viwili. Hii ya katikati ni middle band, hii ya chini lower band, na huku juu ni upper band. Kwa hiyo sisi tutachukua confirmation endapo kama soko litakuwa limegusa hii, litakuwa lipo kwenye hii ambayo tunaita ni upper band, ndipo ambapo tutachukua confirmation ya kuweza kuseli. Kwa mfano tukiangalia hapa hii candlestick imeweza kuweza kuclose. Hii candlestick hapa imeweza kuweza kuclose inside ya hii hapa, imeweza kuclose katika hii upper band. Kwa kama imeclose katika upper band, na pia tukiangalia huku RSI ipo overbought ni 66, ipo overbought. Kwa hapa tungeweza kuweza kuplace order za kuweza kuseli.
Kwa hiyo tunge place order za kusell hapa, lakini tukiangalia soko lilikuwa linapoteza momentum ya kuweza kubuy. Kwa hapa isingekuwa kesi sisi kuweza ku place hizo order zetu, na tungeweza kuweza ku capture hii movement ambayo unaiona hapa. Tungeweza kuweza ku capture hii movement ambayo unaiona hapa, na maana tunge close baada ya hii candlestick hii ku close, kwa hata stop loss ingekuwa ni nje ya hii upper band. Kwa hapa tungeweza kuweza ku capture hii movement hapa. Lakini pia ukija hapa inaonyesha soko pia lime close inside. Ukiangalia kama hapa soko lilikuwa lipo over, hapa soko lilikuwa lipo over, hapa soko lilikuwa lipo overbought. Alafu ukija hapa pia juu soko lilikuwa lipo overbought, pia hapa juu lilikuwa lipo overbought. Kwa hapa pia soko lilikuwa lipo overbought. Kwa hapa sisi tungeweza kuweza kuplace tungeweza kuplace hapa, tungeweza kuweza kuplace hapa, tungeweza kuweza kuplace order kufanyaje, order ya kusell hapa, tungeweza kuweza kuplace order ya kusell. Kwa hapa tungeweza kuplace order ya kusell. Alafu pia tukija kuangalia hapa pia tukiangalia hapa soko hapa pia soko lipo hapa, soko lipo overbought. Alafu ukija hapa juu pia soko lipo overbought, soko lipo overbought. Umeona? Kwa hiyo hapa pia soko lipo overbought kama hapa. Kwa kama soko lipo overbought hapa, sisi tuna place order ya kuweza kusell. Kama lipo overbought hapa, sisi tuna place order ya kusell kama unavyoona hapo. Hapo sisi tunge place order ya kusell. Lakini pia ukiangalia hapa soko lime close katika hii hapa bendi, soko lime close hapa kwenye hii hapa band, alafu kwenye RSI lipo oversold. Kwa kama lime close hapa kwenye hii hapa band, alafu na RSI inasoma hapa imekuwa ni over, inasoma kuwa ni overbought. Kwa hapa sisi tungeweza kuweza kuplace order ya kuweza kufanyaje, tungeweza kuweza kuplace order ya tungeweza kuweza kuplace order kusell hapa. Alafu pia tukija kuangalia pia hapa, hii hapa isingeweza kufanya kazi, hapa isingeweza kufanya kazi sababu ukiangalia hapa sema utumie hii, hii ingegusa stop loss na entry ingekuwa kwa hapo juu, kwa hiyo isingefanya kazi, maana hii entry ingekuja kuwa kwa hapo juu. Kwa hiyo hivi ndivyo jinsi ya kuweza kutrade, kuweza kutumia hii RSI pamoja na Bollinger Band Indicator. Lakini pia ukija kuweza kuangalia, ukija pia kuangalia mfano mwingine hapa, soko lipo oversold hapa, Alafu soko inaonyesha ipo oversold, alafu na soko lenyewe hapo kwa juu limegusa hii ambayo inaitwa ni limegusa hii ambayo inaitwa ni lower band. Kwa kama limegusa lower band, kwa hapa tungeweza kuweza kuplace order ya kuweza kubuy na kuweza kucapture hii movement hii. Na kitu ambacho pia nimejifunza, candlestick zisi close, zisitoke nje angalau ya zaidi ya mbili. Kama itatoka nje zaidi ya mbili kama hapo, unaona hii inaonyesha kwa soko itaendelea. Kwa kama hapa ambayo ipo nje ni hii, kwa hii imekuwa ni valid. Hiyo imekuwa ni valid. Kama hapa ukiangalia kwenye hii point, kuja kuangalia hapa soko lipo oversold. Hapa soko lipo oversold. Kwa kama hapa soko lipo oversold, kama hapa lipo oversold, kwa kama hapa soko lipo oversold, hapa lipo oversold na lipo kwenye hii lower band ya Bollinger Band, na hii candlestick imeweza ku close inside, alafu soko huko lipo oversold. Kwa hiyo hapa tungeweza ku place order ya kubuy. Hii strategy kuna trader wa Kijapani aliitumia, alibadilisha bed trader, alibadilisha kama dola 12,000 hivi kwenda kwenye dola kama 20 milioni hivi kabisa kusia. Ukiangalia pia hapa soko limeweza close katika hii lower band. Hapa confirmation ilikuwa ni candlestick kuweza kupungua momentum ya kuweza kusell hapa, ipungua momentum ya kusell katika hii lower band, alafu ukija kuangalia hii RSI ipo oversold. Kwa hapa tungeweza kuweza ku place order ya kuweza kufanyaje, tungeweza kuweza ku place order ya kubuy hapa na kuweza kucapture movement ambayo ni nzuri. Kwa hivi ndivyo jinsi ya kuweza kutumia hii RSI pamoja na Bollinger Band indicator. Kwa hiyo ni hivyo tu.